Mimi ni moja katika wale wenye kusoma khitma, na ukitaka kusomewa khitma njoo kwangu. Khitma ni nini? Lughatan wa istilahan. Khitma, temko la khitma natokana na kuhitimisha kitu, kufanya kitu mwanzo mpaka mwisho. Ukasoma kitabu mwanzo mpaka mwisho, utasema khatamtul kitaba, nimekihitimisha kile kitabu.
Nafikiri tumetafsiriwa khitma ni kusoma kitu mwanzo mpaka mwisho, na wao wenye kupenda khitma hawaisomi Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, min awali suratul Baqara mpaka suratul Nas.
Hiyo ndo katika lughatan. Istilahan ni kusoma Qur'ani kwa nia, Qur'ani ile unayosoma thawabu zake zimwendee nani? Yule uliomkusudia, naye ni almarhum, yule aliyokufa.
Na kwenye istilah akasema ni kusoma Qur'ani na kupeleka thawabu kwa aliyekufa. Na aliyesoma Qur'ani thawabu hurudi kwake kwa sababu ni amali yake aloifanya, na hii ni kauli ya Imamu Shafi ambao sote ndio tunaomtegemea katika madhehebu.
Kuna ibara yasema wakhtalafa alulamau fi usuli thawabi qiraati alqurani, sijui ukalia na wamekhtalifiana wanazuoni katika kufika thawabu za kusoma Qur'ani. Ina maana kusoma maiti Qur'ani yafaa, lakini kuna ikhtilafu baina ulamai. Wakasema kwamba alimamu Shafi'i kama anavyotaja yani alimamu Nawawi katika hii adhkari asema falmashhuru min madhhabi Shafi'i rahimahullah annahu la yasilu, kwamba haifiki thawabu za kusomewa maiti. وذهب أحمد بن حنبل وجماعة من العلماء وجماعة من أصحاب الشافعي إلى أنه يصل. Imamu Shafi'i sijui kama tumesoma fiqhi au sisi tuzungumza tu. Imamu Shafi'i ana kauli mbili, ana kaulun qadim na ana kaulun jadid. Qaulun qadim, Imamu Shafi'i asema thawabu alqiraa ala almaiti la yasilu, haifiki ukisoma. Lakini ukija katika kaulun jadid utapata kwamba Imamu Shafi'i akubali thawabu zamfikia maiti. Hilo mmetaka kutia mulahadha katika maneno yenu mliponena kwamba Imamu Shafi'i apinga.
Hadithi iliyotaja kwamba idha mata ibnu adama inqata amaluhu mpaka mwisho wa hadithi, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema akamwombea mzazi wake. Nafikiri Kiswahili twafahamu vizuri. Au mtoto mwema akamwombea mzazi wake, sio wewe wakodishwa kwenda kuombea wazazi wa watu.
Tumeambiwa au waladin salihin yad'u lahu, ni kijana mwema ambaye kwamba ni wa ule maiti, sio kukodishwa kuchukuliwa wewe. Jamaa, tukitaka kuzungumza tufanyeni uhakika kwamba hili tunalozungumza sisi liko sawa. Au waladin salihin, hii si maarifa, nakira. Asijua hatukusoma na hao, hatukuingia katika usulul fiqh, twajirepokea tu. Na kawaida ikiwa mtu hana la kuzungumza basi atapoteza wakati.
The hadiths, al-hadith, اقرأوا على موتاكم سورة ياسين. الشبهات التي يذكرونها، هذا الحديث حديث المضطرب، حديث ضعيف، وفيه أبي عثمان وهو مجهول. The hadith which says there is no mayyit that if you read Surah Yasin illa hawwana Allahu alayhi, Allah will ease for him, mawdu'. That hadith is fabricated, and in fihi there is Marwan.
Al-akh alizungumza kwa lugha ya Kiarabu ama lugha ya Kizungu, ametusomea hadithi iqra'u ala mautakum surata Yasin. Kwanza akasema suratu Yasin, ambapo hapa hii ni mafuulu surata, akaisoma kwa fa'il. Kisha hatukuisoma sisi hadithi hiyo, hatukuitaja. Yeye ameitaja kwamba sisi tumesoma na akaidhoofisha, na sisi hatukumwambia tutajie, angelingoja mpaka tukaitaja wenyewe.
Vile vile huyu bwana tunamwambia kwamba sisi hatukuweka hapa kutufanyia kazi yetu, usitaje hadithi zetu ambazo hatujazitaja, ngoja tutaje kisha wewe upinge, lakini hadithi hatujaitaja, wewe una haraka gani? Kwa hivyo wewe kaa na kazi yako, usitufanyie sisi kazi yetu, yetu tutaifanya wenyewe. Sikia hadithi hiyo ambayo kwamba ni sahihi kama zile wasema ni dhaifu. An Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Yasin qalbu lqurani la yaqrauha rajulun yuridu llaha waddara alakhira illa ghafara lahu waqrauha ala mautakum. Akhraja Ibn Hibban fi sahihi. Vile vile hadithi kama hii imetajwa na Ibn Kathir, imetajwa na Baihaqi, na hadithi hizi zimetajwa na wanavyoni wa kutegemewa. Kama zilikuwa ni maudhui, sidhani kama Ibn Kathiri na wanavyoni wengine wa kutegemewa waweza kuzitaja katika vitabu vyao, ambapo kwamba kama tafsirul Qur'ani.
Twende kwa almadhhab alhanafi. Amesema Almalla Ali Alqari, Almalla Ali Alqari, Almalla Ali Alqari.
Malla, hakuna mwanachuoni yote anaitwa Malla. Malla Kiarabu amechoka. Kwa hivyo ni Mulla Ali Qari, mwanachuoni wa Kihanafi.
Twende kwa kitabu kama alivyosema almadhhabu ya Shafi. Amesema Imamu Nawawi katika Sharhu Muslim juzu ya 7 ukurasa wa 94, walmashhuru fi madhhabina anna qira'ata alquran la yasiluhu thawabuha, hakika iliyo mashuhuri katika madhehebu yetu ni kwamba kusoma Qur'ani la yasiluhu thawabuha, hazimfikii yule maiti thawabu zake. Kwa hivyo hivi ndivyo Imamu Nawawi anavyosema, na madhehebu yote manne tutakuta kila dhehebu wamenukuu kutuelezea kutomfikia Qur'ani maiti.
Sasa twende kwa hawa hawa ambao tuliombiwa wanazuoni waliokataa, miongoni mwao ni Imamu Shafii rahmatullahi alayhi. Ama Azafarani huyu ni mwanafunzi wa Imamu Shafii, Azafarani huyu asema nilimuuliza Imamu Shafii rahmatullahi alayhi anil qiraati inda alqabri faqala la ba'sa bihi, mwenyewe kajibu namna hiyo, la ba'sa bihi. Waqala aidan liashab yustahabu an yuqra'u indahu, akasema yapendeza na yatakana asomwe, yani indahu, akatafsiri inda alqabri baada dafni shay'an min alqur'ani. Alafu akasema hivi, fa in khatamu alqur'ana kullahu kana hasana, bakia wataisoma yote Qur'ani basi itakuwa ni bora. Wakadha nakalahu Imamu Nawawi wa dhakarahu fi Riyadhi Salihin wa fi al-Adhkari. Hii ni kuthibitisha hadithi mulisema azimo, ziangalieni vizuri.